Umkubali azini, yani umkubali aje?
Mlale na yeye.
Sasa alikuwa hey, mlale na yeye kwanza ndio aweze kupatia kazi.
Si aweze kupatia kazi, aweze kutafutia clients ndio uweze kupatanga mshahara, mshahara yako ianze ku count. Eh.
Oh, sasa hii ndiye anakutafutia.
Eh, sasa yeye mnaenda na yeye field, anaongea na client, akipata huyo client anakupatia.
So, hey, na ulimkubali?
Sikumkubali, sikabidi nimehama hiyo kampuni juu sasa alianza kunichukia.
Oh, vile ulimkataa akakuchukia.
Eh, akanichukia. Kabidi nimehama nimeenda kampuni ingine.
Sasa ulikuwa umekaa kwa muda upi?
Hapo nilikaa 4 months.
4 months.
Mm.
Ukingojea tu hiyo nini kuja harassment.
Eh, kuharasiwa hapa na pale.
Hi guys, welcome to my YouTube channel. I'm called World Boss Show. Remember this is Mpole. Na issue ambayo inaleta boss katili, boss ambaye anatenda wema. Tutakuwa nakutana kwa issue mazee. Na hapa leo tuko na mrembo ndani ya show. Acha atatuelezea anatoka wapi, anaishi wapi, amefanya kazi, ametumiwa na boss, amemfanyia wema na boss wake. Na je, kama huja subscribe unangoja nini? Ah, we bwana, wacha subscribe. Consider subscribing, sharing and liking and commenting as we continue our show. Remember, this are a World Boss Show. Wacha tuone masaibu ya dada wetu hapa ndani ya show, naye anatuambia amefanyiwa nini na bosi wake ama ni aje, si ndio? So ngoja muone mambo yake mazee, au sio? Poa poa. Ano, sisi yangu mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Eh, unaitwa nani?
Naitwa Jovial Jerin.
Unaitwa?
Jovial Jerin.
Hey, beautiful name.
Thank you.
Hey, ati Jovial Jerin.
Yes, JJ.
We, hiyo jina ni ngumu lakini sawa. Yeah. Inatoka mbali sana. Karibu sana kwa show.
Asante.
Eh, labda wewe unatoka wapi, Jerin?
Natoka Kakamega.
Na sasa hii uko unaishi wapi?
Naishi hapa Kenyatta.
Unaishi hapa Kenyatta, Nairobi?
Ya Nairobi.
Ah, wewe unajihusisha na nini?
Kazi.
Wewe unajihusisha kazi gani sasa pale?
Biashara zangu tu.
Oh, unafanya biashara zako.
Ndio.
Sasa which means umejiajiri.
Eh, nimejiajiri.
Na before labda tu nieleze labda before sasa ukitoka shule ndio kuje safari yake ilikuwa ndio kufika Nairobi.
Mara ya kwanza nilikuwa natafuta kazi, nikaitwa na rafiki yangu kazi ya sales and marketing.
Oh, uliitwa na rafiki yako kazi ya sales and marketing.
Ndio.
Ilikuwaje kazi yako ilikupelekaje?
Eh, hiyo kazi ilikuwa ngumu sana. Hey,
Na ulifanya muda upi?
Like for one year.
One year. Ilikuwa ngumu aje? Mpenzi mtazamaji pia anataka kujua ilikuwa ngumu aje?
Ilikuwa ngumu kupata clients, ndio uanze kulipwa. Every day unafaa utoke, usafiri, challenges za fare hapa na pale, kupata clients ndio ulipwe hivyo.
Oh, sasa kazi yake ilikuwa ni ya kutembeza vitu.
Si ya kutembeza vitu, ni kinda insurance, but sasa unatafuta clients wachukue hiyo insurance waweze kujilipia their pension, education policies za watoto, savings zao za investments, yeah, zilikuwa kama hizo.
Na sasa oh, unasema insurance lazima uuze mtu apatikane ndio ulipwe.
Eh, lazima mtu aanze kulipia hiyo insurance ndio unalipwa sasa hiyo commission yako.
Sasa kama okay, kama haujapata client hakuna mshahara.
Hakuna mshahara.
Na ukikaa mwezi mzima haujapata client utafanya nini?
Utakaa hivyo bila mshahara.
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba zao?
Hapana.
Ni nyumba yako umejirentishia?
Eh, umerenti nyumba, hujalipa, chakula, fare una everything. Yaani mateso, kuteseka tu.
Hii, na ulikaa mwaka mmoja
Mwaka mmoja.
kuvumilia.
Mm.
Lakini ushawahi teseka, hata ushawahi kosa kulipa nyumba?
Eh, nilikosa kulipa nyumba kama miezi 4.
Ulifanyaje? Kwa nyumba ukalipa ukafanyaje?
Ilikuwa tu kuongea na nani? Landlady, tunaongea tunaongea. Ah, nafika mahali anasema sasa saa hizi msichana siwezi kuruhusu uendelee kukaa. Naita maneja wangu kuja uniongelelee, ananiongelelea, wananipea siku kadhaa hivyo. Nikachukuanga ka loan kwa mtu, nikalipia hiyo loan. Sasa kuna siku nilikuwa naenda tu kazi vizuri. Huyo mtu sasa alikuwa amenidai pesa, amechoka. Akanichukua kibeti yangu na simu na ID zote zikaenda.
Sasa hauna ID?
Alinirudishia.
Alichukua kila kitu.
Mm.
Na manager wako akasema nini?
Sasa hawakuwa na venye wanaweza nisaidia, nilikuwa shida, yani shida, shida kabisa.
Sijiwezi lolote lolote kabisa.
Na apart from kuwa tu na kazi na ugumu, umewahi dhulumiwa ukiwa kazini?
Eh, we. Kuna hao sasa ma senior managers, kuna kampuni ingine nilikuwa, sitaki kuitaja jina.
Hiyo sasa ulifanyiwa aje hiyo kampuni?
Huyo sasa mkubwa, huyo mkubwa hiyo kampuni. Anakuambia umkubali ndiye aweze kukusaidia kutafuta hao clients.
Umkubali as in, yani umkubali aje?
Mlale na yeye.
Sasa alikuwa mlale na yeye kwanza ndio aweze kupatia kazi.
Si aweze kupatia kazi, aweze kutafutia clients ndio uweze kupatanga mshahara, mshahara yako ianze ku count. Eh.
Oh, sasa yeye ndiye anakutafutia.
Eh, sasa yeye mnaenda na yeye field, anaongea na client, akipata huyo client anakupatia.
So, na ulimkubali?
Sikumkubali, ikabidi nimehama hiyo kampuni juu sasa alianza kunichukia.
Oh, vile ulimkataa akakuchukia.
Eh, akanichukia. Ikabidi nimehama nimeenda kampuni ingine.
Sasa ulikuwa umekaa kwa muda upi?
Hapo nilikaa 4 months.
4 months.
Mm.
Ukingojea tu hiyo nini kuja harassment.
Eh, kuharasiwa hapa na pale.
Na sasa huyu senior manager fulani kuambia hivyo, wewe ukiwa kwa hiyo miezi 4, ulichukua hatua gani kwa miezi 4? Uliambia watu ama ilikuwaje?
Niliambia my unit manager. Kumwambia akasema hiyo ni tabia yake na juu yeye ndio mkubwa hakuna venye wanaweza mu confront ama kumwongelesha. Juu sasa ilikuwa ni kila msichana analalamika analalamika. But juu yeye ni mkubwa hakuna venye wanaweza mconfront.
So which means alikuwa amelala na watu hao wote wenye wako hapo ndani sasa.
Hapo siwezi jua, but ilikuwa ni tabia yake.
So ilikuwa tu ni tabia yake, kila mtu akikuja hapo lazima amwambie hivyo alale na yeye ndiye amtafutie. Na hao wasichana wenye walikuwa pale ulipata pale, walikuwa wanapata maclient kila siku, walikuwa wanatembea nao?
Mwenye anakubali anamtafutia. Eh.
Mwenye anakataa anakaa hivyo.
Eh, but sasa unajua hizi streets saa hii ukikubali vitu kama hizo hujui mtu ako na ugonjwa ama nini, ako na nia tu zake. Eh.
So sasa una avoid vitu zingine. Unajua once sasa umeengage kwa kila kitu sasa huwezi ukajua itafanyika aje mbele.
Eh.
Sasa hiyo hatua yenye ulichukua ni kuondoka.
Kuondoka tu.
Because alikuchukia. Na yes ni
Kwanza huyu mtu ni mtu old. Mtu ako 50s. Sasa unaanza kujiuliza mtu ako 50s anataka ulale nawe. Wewe uko 20s hata ndio unaanza life. Unaona? So yeye anakudanganyisha juu ako na gari kubwa, anaona ako na pesa anaweza kudanganyisha jui kitambo afike 50 years, mimi nikichukua the 40 years kujijenga naweza kuwa mbali hata kumshinda. But sasa unapata msichana mdogo anasema ah, mi bora nimepata mtu wa pesa, hata kama ako 50 atanijenga, but haikuangi hatua poa.
Ukakataa mubabas.
Mbabas is not my type, is not my life.
Hauoni kwamba sasa ungekuwa ng'ambo sasa uko na mbabas ng'ambo hukuona?
Hapana, hata kama vijana wamenishinda, heri nikae single, time yangu ikifika nitapata mtu mzuri.
So unasema time yako unangojea time yako. Wanasema by the way patience pays, huh?
Yes.
Yes, so wewe kuwa mvumilivu. So kama tu useme mbabas, mambo ya mbabas, mimi sitaki mambo ya wababas. Kitu yenye nataka ni my type ikuje.
Yeah.
Na hapo ndio ukavumilia ukatoka. Na sasa hii Jerry, unasema Jerry uko kazi gani sasa hii?
Sasa niko na biashara zangu.
So sasa uko kwa biashara zako. So hizi biashara zako zinakupelekaje?
Ziko poa, challenges kidogo lakini tunasonga.
Hiyo challenges kidogo unasonga.
Eh.
Sasa unaambiaje yule boss kama yule mwenye alikudhulumu yule wa kwanza unaweza mwambiaje?
Shame on him. Shame on him, that boss. Shame on him. Like anaharibu maisha ya wasichana wengi wadogo sana. Na unajua Mungu tu ni Mungu tu atamhukumu. Sisi wengine hapa duniani hatuna uwezo. But it's not good at all.
Shame on him.
Yeah, shame on him.
Na sasa unaambia je msichana mwenye labda anadhulumiwa pale nje na boss wake kama vile wewe na ulikuwa unadhulumiwa, unasema mwambiaje?
Msichana anaweza mwambia tu ajitume. Ukipata mtu anakudhulumu, achana naye, tafuta kazi unaweza fanya yenye mtu hawezi kudhulumu. Hata kama utapata 100 bob, anzisha hata biashara, any biashara hata ya kutembeza tu kitu, unauza unapata pesa than kutumia mwili wako kupata kitu cha haraka, of which hailast for long. Eh.
So unasema ya kwamba achukue hatua kama anaona kama anadhulumiwa atoke.
Eh, atoke tu.
Huwezi ukajua ya mbele ni gani. So
Huyu mtu saa zingine unaweza mripoti upate amekuua. Unapatanga siku hizi wasichana wanakufa tu hivi hivi. Ni juu sasa amechukua hiyo hatua kuripoti huyo mtu, huyo mtu anamtafuta anamuua.
Oh, so unapata sasa wasichana wanauliwa juu ya hiyo issue ya nini? Issue ya kuripoti.
Eh.
Ukiripoti huyo mtu juu ako na uwezo, ako na pesa, hakuna venye unaweza mfanya, yeye anakuua tu.
Hapo ndio nimeelewa. Unajua tunaona wasichana wengi wanaangamizwa, wanauliwa. Hata hapa Kasarani, zimekuwa hapa Kasarani Nairobi, hata jana, si ni jana. Jana ndio tumesikia news na juzi wa msichana amepatikana Lang'ata, amedungwa visu, ameuliwa. Juzi tena kulikuwa na wanawake wamefunjwa hivyo hivyo wanapatikana kwa karatasi. Kumbe inafanyikanga hivyo.
Eh, ni tamaa ya pesa za haraka.
So, wasichana tunasema wasichana wa avoid tamaa, si ndio? Waachane na tamaa. Tamaa, unajua wasichana wengi wameweka tamaa mbele, wanasahau mauti.
Eh, waache kuwa lazy, mtu atafute kazi anaweza fanya tu ajitume. Eh, kugrow inahitaji time, inahitaji patience.
Na sasa Jovial, unaweza ambia aje mzee mwenye amekaa tu kwa nyumba anangojea mbabas amletee pesa?
Anitafute, anitafute, naweza mtafutia kazi mahali afanye. Yeah.
Unaweza mtafutia kazi afanye?
Eh.
So huyo mtu mwenye unajua kuna mtu amekaa tu kwa nyumba anasema mimi I don't want to work. Mimi niko na mbaba ako na pesa. Sasa nikitoka hapa ataniletea pesa, nikienda au nikitaka kwenda out atanipatia pesa. Wewe hutaki hiyo?
Ah, hiyo pesa hata haikuangi ati ya raha nini. Unapata hiyo pesa kwa mauchungu kabisa. Eh, unapata huyo mtu anakupea hiyo pesa lakini atakutusi akufanyie chochote akijua yeye ndio tu umedepend kwake.
Na sasa Jovial, wewe kazi yako sasa ukipata mtu mkamwajiri kazi, unaweza mdhulumu?
Siwezi.
Huwezi ukamdhulumu?
Siwezi kabisa.
Unamtendea wema?
Eh, kabisa tu nikijua Mwenyezi Mungu tu ndiye anaona yote.
Na wewe sasa ukipata mfanyikazi sasa pale uko na wafanyikazi umewaajiri, ni kitu gani unaweza wafanyia kizuri yenye unaweza kukumbuka milele?
Kuwapea tu environment poa ya kuwork na kuwa encourage wa grow.
Encourage your growth, ndio?
Eh.
So the most thing ni encouragement. So unaanza encouragement na kuwapatia environment ama platform ya kupata njia ya kugrow.
Yeah.
Hey, history yako is a nice, nice story by the way. I'm happy with it. And I know one day when we will meet again, we will talk much, much more. Remember this, it has been a World Boss Show. Remember, ni show ambayo inaleta watu wenyewe hapa bosi katili na hapa bosi wazuri mazee. Na hapa tulikuwa na Jovial ndani ya show. Najua Jovial tunakutana tena alafu tujue mambo itakuwaje, si ndio? Nitakutafuta tena tuone kama umeajiri wafanyikazi, si ndio? Tuone mambo itakuwaje. Remember, it has been a World Boss Show na tumekuwa na mrembo ndani ya show ndio Jovial Jeril anatoka pande ya Kakamega na hapa mwenyewe amejiajiri. Tazama, amekueleza kazi yenye amefanya ni kazi ngumu, kazi nzuri na yake amedhulumiwa, amedhulumiwa. Tulikuwa tunangojea pale kudhulumiwa na umesikia amedhulumiwa. Na kama hapa uko pale pale unadhulumiwa na ni usikae mahali pamoja ukasema ya kwamba ni kazi ukadhani kazi ni moja, kazi ni mingi. Toka, hauwezi ukajua Mungu amekuwekea nini mbele. So wewe ni wewe mwenyewe unajipanga, wewe mwenyewe ndio unajitegea. Unajua anasema kiatu hufinya yule mtu ambaye amevaa mwenyewe, si mtu mwingine. Bye bye, tuone wakati mwingine. Imekuwa ni World Boss Show, tukutane kwa awamu ya nne, tuone mambo itakuwaje. Ni watu leo ni wengi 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 wengi, na bado tutaendelea na nyinyi na nyinyi, au sio? Bye bye.